Tupe maneno sasa kuelekea kwenye mechi ya watani Simba na Yanga.
Mechi ya watani kama mechi ya watani kwa sasa hivi iko 50 kwa 50. Ila inapoingia ndani ya dakika 90 inabaki kuwa dakika 90. Lakini nataka nikwambie kwamba safari hii huwa sitaki masihara kwa sababu hii ni ligi. Mimi nipo juu kwa tofauti ya magoli. Pointi tuko sawa. Kwa hiyo nataka nichukue pointi 3 kwake ili niendelee kukaa juu, ili nijipe confidence kwa wachezaji wangu kwamba tunafanya vizuri ndani na tukienda kimataifa waendelee kuwa na confidence kama hiyo kwamba tunaweza na tuna jambo letu ambalo tunataka tulitimize msimu huu. Kwa sababu malengo ya Simba Sports Club msimu huu kimataifa ni kufika nusu finali. Ikiwezekana hata finali yenyewe. Hatutaki kuishia hapa robo finali. Kwa hiyo hata ligi ya ndani safari tunataka tukusanye hiki kikombe kikubwa hiki cha NBC Premier League pamoja na shirikisho Azam Federation tuviweke pale. Hawa wamechukua safari hii kwa bahati mbaya tu. Hila walizozifanya tumezijua na tunazielewa. Na ndio maana safari hii tumedhibiti. Tuko ngadu kwa ngadu.
Lakini nao wanasema kwamba wamesajili kweli kweli.
Ndio tatizo hilo. Kusajili na kucheza mpira ni vitu viwili tofauti. Ujue nikwambie kitu, mchezaji unaweza ukasajiliwa Vita ukaletwa Yanga, ukawa unawika kule Vita, lakini ukija Yanga ukaja ukaferi. Mchukulie mfano Mheshimiwa Sanchez. Alikuwa anawika Arsenal, katoka Arsenal kaenda Man United, ameferi. Kwa hiyo kusajiliwa na kucheza ni vitu viwili tofauti. Wewe ukisema kwamba oh, tuna Mayele, tuna Aucho, tuna Bangala, sijui tuna nani, hilo ni kosa la jinai. Walishe sumu wachezaji kwanza, wajitume. Kuwa nao hao majina tu sio sababu. PSG ina watu sana, lakini na hasa kuchukua UEFA. Ina watu sana PSG. Ukitajiwa nje tu unaweza ukasema timu yangu bana siipeleki. Lakini ukiingia nao unawapa za uso, unarudi unakaa.
Sawa, we kama mshabiki wa Simba, mchezaji gani wa Yanga ambaye unamuhofia kweli kweli?
Hakuna mchezaji ninayemhofia wa Yanga hata mmoja, kwa sababu wachezaji wote wako sawa. Umenielewa? Hakuna ninayemhofia hata mmoja kwa sababu wachezaji wote wako sawa. Na ikiwezekana kuna wengine wa Simba pale wamewazidi viwango. Hivi tumchukulie Chama, Clatous Chota Chama Triple C, umfananishe na nani pale Yanga? Nikuulize wewe ndugu mtangazaji, mchukue Chama mweke pale Yanga, alafu achukue wachezaji wote wa Yanga aweke pale, ni yupi ambaye anafanana naye?
Wao si wanasema wana Aziz Ki.
Yule ni Azizi Andambwile ambaye ni Azizi wa mchongo, sio Aziz Ki yule. Azizi Andambwile yule. Kama ni Aziz Ki mbona anakataliwa yani? Kwa nini? Unaweza ukasema Aziz Ki sawa, umemwona anacheza kule ASEC Mimosas, amekuja huku anacheza na kina nani? Amemkuta kocha gani? Yule kocha rekodi yake mbaya. Alianza na Al Hilal, akatimuliwa, akaenda El Merreikh, akagongwa na Simba hapa, akaenda kule akatoa sare, katimuliwa. Umekuja kumchukua wewe leo unampa jina eti profesa. Profesa wewe wa kutimuliwa? Kama ni profesa wa kutimuliwa sawa, nakubali kwa hilo. Yaani yule bwana Nabi yule mbinu zake zimeishia pale kimataifa, hawezi. Ligi ya ndani ameiweza, ila kimataifa hawezi. Ukweli uko hivyo.
Sawa, kitu gani ambacho huwaga kikitokeaga kwenye dabi huwaga unaumia sana katikati ya hivi viwili? Kufungwa na mtani cha kwanza, cha pili kufungwa na mtani lakini wakitetema zaidi.
Unajua mtu anayetetema anaumwa degedege. Umeelewa hilo? Sasa yule wamchunguze vizuri, inawezekana anaumwa degedege. Kutetema tu wewe kama uko hai hapo unatetema tu hivi, unatetema tetema tu hivi hivi hivi, wewe utakuona mgonjwa. Kwa hiyo na yule pale ni mgonjwa. Kwa hiyo mimi hakuna kitu kinachoniuma hapo.
Kwa hakuna kitu kinachokuuma. Wakitetema wewe kwako sawa tu.
Yaani ateteme, najua kwamba anatetema ni ugonjwa ule. Yule ni mgonjwa. Sio mzima yule. Kama angekuwa mzima, kwa nini alifunga goli hapa? Anataka kwenda kushangilia kule kwa kutetema, ugonjwa wake ushamkuta. Morrison anamwambia sikiliza, tumia akili, muda bado. Umenielewa? Usipende kucheza mpira na jukwaa, fanya kazi. Yule ugonjwa wake anapenda kucheza mpira na jukwaa. Na sisi Watanzania wenyewe tumekuwa wapumbavu. Tunamshangilia mtu hata kama kitu cha kipumbavu, baada ya kumwangalia kwamba huyu mtu amefunga. Je, tunataka tuzidishie na kutuzidishia? Sisi tunaanza kupendelea. Akiingia tu basi utakuta wako hivi na wao wanatetema. Hiyo ni hatari.
Lakini wewe unatetema hapo.
Natetema kwa sababu wewe umeanza kunichokoza kwamba ndo nakuoneshea yule bwana ugonjwa wake uko hapa. Mtu anayetetema ni mgonjwa.
Sawa sawa, utabiri wako sasa ni upi kuelekea kwenye mchezo huu wa dabi?
Hawa mimi nawatandika goli 2-0.
Goli 2 bila na watandika tarehe 23.
Unarudisha kisasi?
Yaani nawapiga goli 2 bila tarehe 23. Kabisa, yani sikufichi.
Nani na nani ambaye ataweza kuingia kambani?
Kama kawaida Clatous Chota Chama anaingia kambani, Moses Phiri General anaingia kambani.
Sawa sawa, neno la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama saizi.
Ebane, eneo la mwisho kwa wadau wanaonitazama hawa. Wana Simba Sports Club hususan. Twende uwanjani tukajaze uwanja. Tutarudi na furaha.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.